Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Fresh, ile pira tunalihitaji.
Pila burudani, pila ambalo Simba limewapeleka robo final nani ligi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Pira burudani. Robo tena.
Ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, ni kama vile mashabiki, I mean, ni kama vile rotation imefanyika lakini kiasi fulani leo haijacheza vizuri Kisugu, umeionaje?
Siwezi kukataa kwa muono wako, lakini kwangu timu imecheza vizuri. Kwa sababu katika mashindano tutafuti point wala tutafuti magoli. Kikubwa tunatafuta kwamba timu kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Na mimi lazima niseme moja katika mechi ambayo wana Simba wamekuja bila pressure ni mechi hii, hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo ukisema simama kwenye kumbukumbu nzuri, utaona namna ambavyo Simba ana qualify. Huwa tuna qualify jasho na damu inatokaga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini leo kila mwana Simba anatoka nyumbani kwake, alijua kabisa anakwenda kurelax, anakuja kuangalia timu yake tayari imesha qualify katika mashindano nini ya shirikisho klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa Afrika.
Kwa sababu siku zote lazima nikiri na lazima niseme, moja katika timu ambayo waga inapitiaga njia ngumu sana ni Simba Sports. Kila mmoja anakumbuka Nkana Red Devils ya Zambia, tunatoka kule tunafungwa 2-1. Tunakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa dakika ya 14. Bwaria anapokea pasi kutoka kwa Chisara, aggregate 3-1. Jonas Gerard Mkude anaweka katikati, ndugu yangu Meddie Kagere anaweka katikati, aweni kabisa. Kiza kinaingia. Clatous Chota Chama. Nenda kalete kumbukumbu tunavyocheza na AS Vita ile ya moto. Simba anakuja kupata goli la jioni, timu na qualify. Lakini timu hii chini ya manager Pantev tunampongeza, tunamshukuru. Kwanza amekuja kutengenezea, kutuondosha pressure mashabiki wa Simba tunapokuja katika mashindano kama haya, hususan kuja kuiangalia timu yetu. Kwa hiyo kwetu, kwa niaba ya mashabiki wa Simba, mimi naamini wameridhia kuiona timu yao inatoka sehemu moja inakwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine. Pengine hii sare ambayo mmeipata na zile goli tatu ambazo mlishinda mkiwa ugenini ni kwamba mlibahatisha Kisugu?
Siku zote kuna mechi nyumbani na mechi kuna ugenini. Meneja Pantev alikwenda kuimaliza mechi ugenini. Alipopata goli tatu amekuja kuitengeneza timu yake kurelax, kuzuia. Kuna namna ambavyo tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Besa lazima niseme tumeenjoy, tumefurahi kuiona timu yetu imefuzu kuelekea katika ligi ya makundi. Target ya Simba mwaka huu ni kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Inawezekana.
Yes, hatua ya kwanza tumeshaanza. Na sisi ni klabu bora, ni klabu ya tano kwa ubora kwenye bara nini la Afrika.
Ni kama Kisugu, ni kama mmebadilisha mfumo wenu hivi, manake zamani mlikuwa mnasema kwa Mkapa hatoki mtu, sasa hivi
Na ndio maana hata leo hakutoka Simba ndio amekwenda.
tunaona na Gaborone mlishinda 1-0, mkashinda ugenini, hapa mmepata sare.
Leo usingizini, leo usingizini, si usingizi hawakutoka. Maana yake kutoka Simba kuto kuendelea. Tafsiri vizuri shehe. Unapozungumzia kwa Mkapa utoki, maana yake tunapata matokeo Simba anasonga nini? Mbele. Tumepata matokeo tukupata.
Mmepata.
Mbali na hivyo lakini kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao vimeonekana kuwa na up and down za kutosha, kama Elie Mpanzu anazungumzwa sana Kisugu.
Wacha wazungumze, ni uhuru. Kila mmoja anazungumza kile ambacho alichokiona. Hatuwakatazi, ndio maana mshabiki kazi yake kufanyaje? Kuzungumza. Lakini mimi naamini wachezaji wa Simba wote wamefanya vizuri. Moja uzuri wake wameivusha Simba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Besa, ngoja nikwambie kitu kidogo sana. Leo mashindano haya baada ya kusha, maana yake Simba kuqualify. Hakuna timetable inaonyesha Simba na magoli 3 na pointi 6.
Hakuna nini?
Table yoyote inaonyesha Simba kwamba na magoli 6 na ngapi? Na pointi 6. Tunachotafuta ni kufuzu. Timu imefanyaje?
Imefuzu.
Sisi tumefuzu kihalali, kuna watu wamedhulumu. Wewe kataa.
Nani kazurumu?
Chumvi kataa.
Nani kazuru?
Nani?
Au kwa sababu umebadilika sasa hivi na wewe.
Nani?
Kabadilika eh?
Wewe muone sasa hivi kifua kile, kifua kikubwa.
Sasa Kisugu, nani amebadilika?
Ananyanyua vyuma.
I mean, nani amedhulumu?
Yanga, Dar es Salaam Yanga Africans.
Amedhulumu nini?
Jana aliangalia mpira ameona goli ambalo limekataliwa Silver Star, goli safi. Ni goli halali. Goli ambalo limefungwa mapema. Hakuna mtu mwenye akili timamu akakataa dakika 16. Mzungumzeni hii timu iliyodhulumu. Vipi waandishi nyinyi mnakaa mnaangalia timu ambayo imequalify kihalali? Nyinyi mjue kama Yanga imedhulumu. Na ukitaka kujua kwamba Yanga imedhulumu, kama angalia Dube ya kulia. Kajua kabisa katika nafsi yake tumedhulumu.
Kwani ndio sababu hiyo Kisugu?
Ndio mimi nimeongea naye kwenye simu.
Sio kwa sababu mechi ilimkataa.
Mimi nimeongea naye.
Dube kakupigia.
Yes, kanambia kaka, ushindi kweli tumeshinda lakini tumedhulumu na ndio maana mimi nimelia.
Amelia dhuluma.
Yes, wamedhulumu.
Kisugu, unasema kweli.
Yes, na wapongeza Azamu, wamequalify kwa halali. Wamesurvive takriban miaka 21, 22, wamekwenda robo nani group stage ya shirikisho, hongera yao.
Singida.
Singida Big Star Wamejitahidi, wamepambana. Ngoja mchana wamequalify, hongera yao. Lakini siwezi kuwapa hongera watu waliodhulumu. Siwezi. Nisiwe mnafiki mbele ya kamera.
Goli zote wamedhulumu.
Wamekataliwa goli. Silver Star, mwandishi gani wa habari anayejua mpira kalikataa lile goli? Wewe kataa.
Mimi sijauona.
Lazima usione kwa sababu ulijua kuna dhuluma. Ukaamua kuzima na TV.
Haya. Kisugu, hatua ya makundi inafuata majiant kibao huko. Unamtamani nani Kisugu?
Yes, sisi tuko baharini. Kazi yetu ni uvuvi au kazi yetu kucheza mpira. Sio kuchagua. Yoyote atakayekuja sisi tutaruka naye.
Al Ahly, Esperance.
Yoyote. Hatuna timu sisi ngeni kwetu katika mashindano haya. Malengo ya Simba mwaka huu kucheza finali inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada za wachezaji wetu na namna ambavyo mashabiki wanajitolea kuja kuisupport timu yetu, mimi naamini tutakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hamjalamba hata mia leo Kisugu.
Yes, hatujapata hela lakini tumequalify. Kuna watu wamepata hela ya kudhulumu.
Eh? Hiyo imekukaa kichwani?
Na nitaisema mpaka dunia ishe. Kwa sababu Mungu ameumba pea, ameumba usiku, ameumba na nini? Mchana. Ameumba halali na ameumba dhuluma. Wao wamedhulumu, mimi siseme. Wamedhulumu. Yes.
Uchizi Vunga.
Nasikia anabaki anasajiliwa.
Anasajiliwa wapi?
Mtafute kesho.
Kisugu mfungua kodi mapema. Uchizi Vunga.
Kesho nitafute.
Amewaridhisha.
Kesho nitafute. Nilisema kuna timu inaingiza mashabiki bure ya kuingiza.
Waliingiza.
Yuko kiongozi alibaki siku tatu Malawi kuzungumza na Uchizi Vunga aje kwenye Dar es Salaam Young Africans, atakuja.
Eh?
Na ndio maana jana performance imeshuka. Mambo mengi mjini hapa.